Now, four Jubilee rebel MPs have vowed to stay put despite pressure for them to relinquish their positions as chairman of the parliamentary departmental committees. The MPs, who include Alfred Keter, saying the executive should let parliament conduct its business without interference. He said it was unfortunate that some of its members of the community had agreed to eject them due to pressure from top Jubilee leaders. However, legislator Oscar Sudi differed with Keter over the same issue.
Viongozi ya kuongea mambo ya bunge tuachane. Hata mambo ya kuleta Mheshimiwa Rais na naibu wake muache. Mheshimiwa Rais ana kazi yake ambao anafanya kuleta baraza la mawaziri ili wahakikishe wanafanya yale ambao tuliwaahidi wananchi. Tusipeleke mambo za bunge siende mpaka Ikulu. Mheshimiwa Rais anapendwa na Wakenya wote na kuna kazi mingi ambao wanafaa kufanya. Viongozi tuwache mambo ya bunge, sisi tutatatua kule bungeni, tuongelee yale ambao tuliambia wananchi tutafanya, tupatie nafasi Mheshimiwa Rais afanye kazi yake.
We have problems as leaders because of poor consultation across the board. That is a problem.
Mimi huwa sitishwi na mtu, nyinyi mnajua. Mimi sitishwi na mtu. Tumejuzi juzi tumezunguka hapa tukiomba kura. Sasa ni wakati yetu ya kufanyia wananchi kazi jamini. Imefika wakati ya sisi sasa kukaa chini kupanga kwenda mbele. Huyu Keter ni rafiki yangu, kila mtu anajua, lakini kwa hii lazima tuseme ukweli. Huyu kama kuna mtu hata Keter akishikwa na homa atatafuta ni mimi, lakini lazima tuambiane ukweli. Haiwezekani. Tumekuwa tukipigana juzi siasa ya NASA na Jubilee. Tukiongea hapa kaunti ya Nandi wako na chama na wako na vice chama. Uasin Gishu tuko na chama, tuko na vice chama. Tuko na deputy president. Tuko na hawa viongozi wamekaa hapa wote, kuanzia PS Belio, PS Sawa, kila mtu hapa ni Wakalenjin. Hiyo story tuache.